Kutokana na athari zake kwa afya ya binadamu, mazingira na mifugo yenyewe, wataalamu wa Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS wameonya kuhusu matumizi holela ya dawa za kunenepesha mifugo. Utafiti uliofanywa katika masoko ya Shekilango na Manzese jijini Dar es Salaam na kuchapishwa kwenye jarida la MDPI la Basel la nchini Uswizi umebaini kuwapo kwa kiasi kikubwa cha mabaki ya sulfonamide na tetracycline antibiotic inayotumiwa zaidi na wafugaji kwenye maini ya kuku wa kisasa. Utafiti huo uliochapishwa Septemba 8 kwenye jarida la MDPI la Basel nchini Uswizi kwa jina la Determination of Sulfonamide and Tetracycline Residues in Liver Tissue of Broiler Chicken Sold in Kinondoni and Ilala Municipal, Dar es Salaam, Tanzania ulihusisha sampuli 84 za maini ya kuku wa kisasa ukilenga kuangalia kiasi cha mabaki ya dawa hizo kama kinaendana na kiwango pendekezi na viwango vya kimataifa. Mazingira ya ufugaji sio salama sana, ndiyo maana wafugaji wanalazimika kuipa mifugo dawa kiholela bila kujua. Kwa kufanya hivyo wanahatarisha afya ya walaji wa bidhaa za mifugo yao, mazingira na mifugo mingine, alisema Profesa Meki Mati, mhadhiri mwandamizi MUHAS aliyeshiriki kufanya utafiti huo. Profesa Mati alishirikiana na Zuhura Kimera na Fausta Mgaya wa chuoni hapo pamoja na Winston Ulimo wa shirika la viwango Tanzania TBS. Matokeo ya utafiti huu yameonyesha maini yote 84 yalikuwa na mabaki ya tetracycline huku 18 sawa na asilimia 21 yakiwa na mabaki ya sulfonamide na mengine 18 yakiwa na mabaki ya vyote. Wakati mabaki ya sulfonamide yakiwa ndani ya kiwango kinachokubalika kiafya, lakini maini 76 sawa na asilimia 90.5 yalikuwa na kiasi kikubwa kuzidi kile kinachoruhusiwa kuliwa na binadamu kwa siku. Maini 13 sawa na asilimia 13.1 yalizidi kiwango cha juu cha tetracycline kinachoruhusiwa kuliwa wakiwa na microgram 300 kwa kila kilo moja. Kuwapo kwa kiwango kikubwa cha antibiotic kwenye maini ya kuku kinahatarisha maisha ya walaji na kinaweza kusababisha usugu katika kutibu magonjwa yanayopaswa kutibiwa na dawa hizo, inasema ripoti hiyo. Ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza, watafiti hao wanashauri kuongeza kwa ufuatiliaji wa matibabu au uchanjaji wa kuku na mifugo mingine inayotumia antibiotic kwa kuhakikisha kunakuwa na muda wa kutosha dawa hizo kutumika mwilini kabla bidhaa zake hazijaliwa na binadamu. Watafiti hao wanapendekeza kupigwa marufuku hamasa ya matumizi ya dawa ya kukinga, kutibu na kunenepesha mifugo na hatua ya kuzuia na kupambana na maambukizi zichukuliwe ikiwamo kusisitiza chanjo. Tunaiomba serikali ya Tanzania kusimama vilivyo matumizi ya dawa kwenye mifugo, wananchi waelimishwe muda sahihi wa kuchinja au kutumia bidhaa baada ya kuipa mifugo dawa. Vile vile tunashauri madaktari wasaidizi wa mifugo wanaozungukia wafugaji pewe mafunzo ya muda mfupi ili kuwajengea uwezo kudhibiti matumizi ya dawa hizi. Unasomeka ushauri wa wataalamu hao.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.